Ndugu mtangazaji, tukiendelea na nukta ya 4 ambapo mwandishi anaendelea akisema, hakika saumu ya Ramadhani ni yenye kubeba upande wa malezi ya nafsi kwa mwanadamu. Hekima nyingi kati ya hizo ni kwamba nafsi kwa maumbile yake ni yenye kupenda kukata kamba na kuwa huru, hadi kufikia baadhi ya wakati kudai ubwana na uungu. Hali kama hii ya uhuru usio kuwa wa kweli unapelekea kusahau kwamba anakuwa yeye huyo mwanadamu na hali ya kulelewa ndani ya neema za Allah zisizo na mipaka, na hasa pale mtu anapokuwa ni mwenye kipato na uwezo katika hii dunia. Mghafiliko ni wenye kumsaidia na huwa kama vile mnyama anayefanya mambo yake bila ya idhini wala ruhusa.
Kama tulivyosikia mwandishi wa kitabu hiki alivyoandika kuwa saumu ya Ramadhani inabeba upande wa malezi ya nafsi ya mwanadamu na kunakuwa na hikma nyingi katika malezi hayo. Sheikh Yusufu, kirudi kwako tena, kwa msikilizaji bado ana ari ya kuweza kutaka kutambua huu upande wa malezi ya nafsi inakuwa.
Naam, tunakuta katika mwezi wa Ramadhani Muislamu anajizuilia asifanye mambo aliyokatazwa kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani na hasa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Anakuwa ndani ya amri ambazo hazimruhusu, naye kama amefungika anafanya kwa mujibu wa amri hizo. Na hii ni kuonyesha kwamba kama mtu atakuwa huru moja kwa moja na akakaa hivyo hivyo bila ya amri kama hizo, nafsi huwa inajihisi kuwa iko huru bila ya mipaka yoyote, na mara nyingi huvuka hata hiyo mipaka na kujiona huru na kuenda hata kudhania kuwa anaweza akachukua nafasi au mamlaka ya uungu. Na kwa hivyo basi nafsi inalelewa kwa kuacha baadhi ya mambo kwa mujibu wa amri hiyo. Hawafanyi mambo kwa uhuru, kwa sababu Ramadhani inailea ile nafsi, inaifanya iwe katika mipaka maalum. Na baada ya hapo mafunzo haya yataisaidia kutumia mafunzo hayo katika maisha ya miezi mingine, ili mtu asiwe anaenda bila ya mipaka kama mnyama. Ndio maana yake hasa.
Haya, kuna msemo mmoja unasema Ramadhani ni madrasa. Yaani unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni kama vile umeingia chuo. Kuna mambo mengi ambayo unatakiwa ujifunze, lakini pia ni malezi au Ramadhani inafundisha masuala mazima ya malezi kama alivyofafanua Sheikh Yusufu. Tukiwa tunamalizia katika nukta hii ya nne ambayo kwa siku ya leo itakuwa ndo nukta yetu ya mwisho. Sheikh Suleiman, tuweze kumalizia kile alichokiandika mwandishi wa kitabu hiki.
Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea na yale ambayo yameandikwa na mwandishi Sheikh Said Nursi, lakini nafsi ya mu'min, lakini nafsi inatafakari na kupata akili yenyewe pale inapoanza Ramadhani, kuanzia matajiri wa juu kabisa hadi kufikia mafakiri wa chini kabisa. Watu hudiriki kwamba sio wamilikaji wa chochote, bali wao ni wamilikiwa, wala sio huru, uhuru usio na mipaka, bali ni waja walioamrishwa. Hawawezi kufanya jambo lolote ila kwa amri, bali hata kunyosha mkono kuchukua maji hauwezi. Na kwa hali hii ndiyo inapovunjika vunjika ghururi ya ubwana wa uongo na kupokea utumwa sahihi kwa Allah, na akaingia kwenye wajibu wa uhakika ambao ni shukurani.
Kulingana na mwandishi hapa wa kitabu hiki alichoandika, kubwa zaidi ambalo lipo hapa ni kuwa swala zima la kufanya amri, ambapo tumeamrishwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa tufunge kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo ile kutii amri tu kuwa hauwezi hata kuinua mkono kuweza kuchukua maji na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Hili unalizungumziaje, Sheikh Hashim?
Kama ambavyo imekwisha elezewa mwanzoni kabisa kuwa nafsi ya mwanadamu kwa maumbile yake ni yenye kupenda kukata kamba na kuwa huru hadi kufikia baadhi ya wakati kudai ubwana na uungu. Hali kama hii ni ya uhuru usio wa kweli unapelekea kusahau kwamba anakuwa na kulelewa ndani ya neema za Allah zisizo na mipaka, neema ambazo kutoka tangu tupo katika matumbo ya mama zetu mpaka kifo kinapotufikia tumekuwa tukikuzwa na neema za Mwenyezi Mungu, ila sio kwa ujanja wetu wala sio kwa uwezo wetu. Lakini nafsi zetu ambazo hazitaki ule utumwa, ambazo zinataka uhuru na kujikweza, mara nyingi huwaga inatafakari na kupata akili pale inapoanza Ramadhani. Kwa kiaje? Kwa namna gani? Katika mwezi wa Ramadhani tumefungiwa kufanya baadhi ya mambo ikiwemo kula. Mtu hata kama awe na kiasi gani cha chakula, lakini haruhusiwi kula mchana. Hata kama awe nasikia njaa kiasi gani, haruhusiwi kula. Kwa maana hiyo, hata kile ambacho anakimiliki ambacho nafsi inahisi ni cha kwake, kumbe sio cha kwake pia. Mwenye nacho anasema tusile na tusitumie kwa wakati fulani. Na huko ndiko kuwa utumwa halisi wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba pamoja na kuruzukiwa vitu vingi na pamoja kuwa na chakula au chakula cha kutosha, lakini haturuhusiwi kula kwa wakati fulani mpaka muda ambao tumekuwa tumeruhusiwa kula. Kwa maana hiyo tunakuwa watumwa na tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye tunayemtumikia.